Kuna watu wameendesha imani potofu na mafundisho ya uongo, na si leo, ni siku nyingi katika hata makanisa. Wao watu wakiokoka wanakuwa ni watu wamekosa kazi, watu hawana pesa, watu ambao ni dhaifu kwa sababu ni wagonjwa, wameenda kuokoka. Kuna mambo mengi sana, na hata wakati mwingine imefika mahali watu wazuia watu kuokoka, wakisema hakuna haja ya kuokoka, nenda ukafanye biashara tu, ukafanya mambo mengine. Na zamani hizo katika makabila haya huko kwa Waluhya, mtu alikuwa akiokoka atapata mateso sana, kwa sababu waliamini wokovu ni kitu kibaya. Ni kwa sababu dini ilifundishwa sana na wokovu haukufundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo watu wakashika vitu vya ajabu sana, wakaelewa vitu ambavyo ni kinyume na utaratibu wa Mungu. Lakini ashukuriwe Mungu wa Israel, tunaishi wakati ambao tutasema kweli. Haleluya. Tutaambia watu kweli na kweli itawaweka huru. Na leo naenda kuzungumzia heshima ambayo Mungu humpa mtu anapookoka. Nataka nithibitishe kwa maandiko. Luka 15 kama tulivyoanza kufundisha. Naenda kuzungumzia mstari wa 22. Watu wanapookoka Mungu huwa anawaheshimu. Unisikilize vizuri sana. God honors people when they get saved. Ukishika dini, Mungu hana haja ya kuheshimu kwa sababu dini ilikuwepo. Hata hivyo dini ndio ilimsulubisha Yesu. Walikataa wokovu wakamweka msalabani. Dini. Kwa hivyo swala la kushika dini au kushika kanisa haisumbui. Nazungumzia watu wakiokoka huwa wa Mungu anawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anawaheshimu, basi watu waliookoka ni watu wenye heshima. Na sijajua kama utanielewa wewe unayesikiliza kutoka mbali na wewe unasikia kutoka karibu. Namshukuru Mungu, sauti hii inafika mbali. Ninashukuru sana. Atukuzwe Mungu kwa sababu ya hilo. Inafika mbali, hata mtu akiwa kazini, akiwa dukani anasikia. Mwana mpotevu alipokuwa ameamua kurudi nyumbani, na mkumbuke alisema hata hahitaji kuitwa mtoto wa yule baba. Alisema naenda kuitwa tu mfanyikazi, sitaki hata kuitwa mtoto, kwa sababu aligundua amepoteza vitu vingi vyote ambavyo alikuwa amepewa. Kwa hivyo akaona arudi, lakini kama mtumwa, kama mtu ambaye hakubaliki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipoanza safari ya kwenda, akafika, baba yake akamuona kutoka mbali, akamkaribisha, akamkumbatia. Lakini mstari wa 22 unaonyesha sasa mtu akishafika kwa Mungu, akishafika kwa baba yake, kwa sababu alikuwa amepotea. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepotea kwenye pombe, kwenye uzinzi, kwenye uasherati, ukahaba. Alikuwa anaua watu, alikuwa kwenye uchawi, ushirikina. Ameacha tabia za uongo, ameamua kugeuka na kuja kwa Mungu aliye hai. Inaonyesha kwamba Mungu huwa anawaheshimu hawa watu kando na kuwasamehe dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani beyond forgiving their sins, anaongeza jambo la ziada, inaitwa heshima. Na wanasema but the father said to the bond servants, akawaambia watumishi wake, bring quickly the best robe, leteni vazi lile lililo bora, the festive robe of honor. Wanasema lile vazi la sherehe lenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna Biblia ya Kiswahili, utasomea Kiswahili mstari wa 22 utakuwa unasema namna gani? Soma tu ukiwa umekaa hapo. Nataka nisikie Kiswahili kinasema nini, kwa sababu Kiingereza Amplified Bible inaeleza mambo mazito kuliko Biblia ya Kiswahili. Kiswahili kinasema nini? Mstari wa 22.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni.
Yes. Yes.
23.
22 tu kwanza.
Na viatu mguuni. Sawa, tuache kwanza hiyo. Nataka tuzungumzie heshima hii ambayo inatajwa kwenye mstari wa 22. Sitaenda sana, nataka nieleze vitu vya msingi. Anasema baba akasema, bring quickly the best robe. Inasema lile vazi ambalo ni bora. Unajua unapopewa vazi bora, ina maana hata ukitembea watu wataona hili vazi sio kama la watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wengine watakuwa wamevaa skati kama wewe, wamevaa suruali kama wewe, lakini watakapoona watu watasema lakini hii nguo sio kama zile, hii material tofauti. Unaona kama inaonekana inang'aa, za hawa wengine zimekuwa kukuu au zimechakaa. Kwa hivyo inaonyesha kwamba alipokuwa amerudi, kitu cha kwanza, unapokuwa umesamehewa dhambi kwa kuwa umekubali kuokoka, sio umekubali kujiunga na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize vizuri sana, na sitakosa kusema hivyo hadi siku nitakapoondoka duniani, kwa sababu tumekuwa na shida ya kujiunga na kanisa tu, lakini sio wokovu. Na hatupingi kwamba watu wasijiunge na kanisa, ila tunasema kanisa sio mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni mahali tunakutania ili tujiandae. Sasa kama kuna mahali bora kuliko hapa, lazima tuwaambie matakwa ya kule tunakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba leteni vazi lililo bora, the festive robe of honor. Ni vazi la heshima. Naona vazi la sherehe tena la heshima. Ina maana mtu anapookoka hata mbingu huwa inafanya sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo Mungu anakaa na malaika watakatifu na mbingu yote na wazee 24 na wale wenye uhai huwa wanashangilia wanapoona mtu ameokolewa, ametoka katika dhambi, ametoka katika mauti, ametoka kuzimu. Sasa kumbe kuokoka ni kuheshimiwa. Najua mnasikia wabunge wanaitwa honorable, marais wanaitwa honorable, doctors, PhD, what and what wanasema. Utasikia honorable sijui nani, innocent sijui nani. Hivyo vitu vyote ni vya duniani. Heshima ambayo Mungu anatupa watu tuliookoka ni heshima inayozidi heshima ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijaribu kulinganisha mambo ya dunia na heshima ambayo Mungu anawapa watu ni vitu viwili tofauti. Ndio maana huwa anasema wazi kwamba watu waliookolewa ni waheshimiwa kuliko waheshimiwa wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuambie hili ambalo unaliona hapa ili nikuonyeshe kwamba kwa nini Mungu mtu anapompokea Yesu, anapookolewa, anaposamehewa, mtu amerudi kwa Mungu, amekubali, sio kuambiwa kwa kulazimishwa, sio kwa kuambiwa utaenda jehanamu, kwa hiyo wanatoroka moto, la, ameamua moyoni mwake, amekubali, sawa sawa, narudi kwa Mungu, ninakubali kuokoka, si kwa sababu natoroka jehanamu, si kwa sababu naona mambo yamekuwa magumu, ila ninaona vyema kuishi na Mungu. Hiyo ni mustakabali wa wokovu. Anapokuja mtu kuokoka, kitu cha kwanza ujue huwa amevaa mavazi mengine machafu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwa mtu amevaa mavazi nini? Machafu. Yaani kabla hujaokoka, usidanganye mtu na usidanganye. Kila mtu anapokuwa hajaokolewa, hajakubali kusamehewa na kutakaswa, kama unavyoona umevaa nguo hivyo, kwenye ulimwengu usioonekana, ile roho ya mtu huwa imevaa vitu vichafu. Na ndio maana nilikwambia kuna kijana alikuja hapa, alikuwa amevuta nafikiri vitu vyote, pombe, amevuta bangi, amevuta sigara, alikuwa na kila kitu. Alikuja hapa siku ya Jumapili asubuhi. Wakati namuombea hapa, alikuja hapa akaomba sana, akaomba sana. Lakini alipotoka hapa akaja hapa nikamwombea. Kuna mavazi alikuwa nayo. Zile roho zinazofanya watu waishi vile vitu huwa zinawavalisha mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona mtu ambaye anakunywa pombe, anaishi ukahaba na uasherati, anaishi uzinzi, hata uongo una vazi, unakuwa kabisa ni mchafu kwenye ulimwengu usioonekana. Na mtu kama angekuonyesha wewe ni nani, unaweza ukatoroka, kwa sababu unakuwa ni mchafu, tabia isiyostahili. Kwa hivyo wanakuwa na mavazi, kila mtu anakuja na vazi. Kwa hivyo nilipomwombea zile roho zikatoka, kwa lugha rahisi, damu ya Yesu ilikuwa inamtakasa na zile roho zinatoka na kutoka na mavazi yake na kukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo usifikiri kwamba unapokuwa unaishi uongo uko salama tu, hauna vazi. Nje unaonekana uko hivi, lakini katika ulimwengu wa roho unaonekana kwamba una mavazi yasiyo ya heshima. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiishi ukahaba anakuwa na vazi chafu. Fikiria tu, kila mwanaume una vazi gani wewe sasa? Kila mwanaume mawe tatu. Hili ni vazi. Sasa mtu hawezi kusema hana vazi. Ana vazi kando na yale mavazi ya nje, katika roho yake kuna mavazi machafu sana. Kwa hivyo alipokuja mwana mpotevu alikuwa na vazi la kula na nguruwe. Haya, haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisha nguruwe, pale unakuwa umevaa suti. Kuna mtu anaweza kulisha nguruwe amevaa suti? Niambieni ukweli, mmeshatembea mkaona kuna mtu analisha nguruwe alafu amevaa suti kama mimi hivi, alafu nalisha nguruwe? Lazima kuna vazi limedaruka, Kwa hiyo katika ulimwengu usioonekana kuna yule mtu wa nje na kuna yule mtu wa ndani. Kwa sababu mtu wa ndani hajakubali kutakaswa, bado hajaokolewa, anakuwa na uchafu, amevaa mavazi machafu kama vile mavazi ya nguruwe. Anapokuja kuokolewa, atakaswe, aoshwe kwa damu ya Yesu, anavalishwa mavazi mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hata kabla hujatoa hizo mavazi ya nje, kuna yale mavazi ya ndani unakuwa umetolewa kwa sababu ulikuwa umevaa mavazi machafu. Kwa hivyo Mungu anawavalisha watu kwa mavazi mazuri, mavazi yenye tabia njema. Bwana Yesu asifiwe. Sema mavazi ya tabia njema. Unajua watu wanasema kwamba mimi na tabia nzuri hata kama sijaokoka. Usidanganye wewe. Sisi tunajua haya mambo. Tumeokoka, tunajua, tunaelewa tulianzia wapi. Mtu hajaokolewa anakuwa na mavazi machafu. Anapokuja kuokoka yanatolewa, anavalishwa mengine. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye hajaokoka, hata kama ameishi kwenye dini miaka 90, 90 years, hata kama ndio mzee wa kanisa, hata kama ndio shemasi mkuu, mradi hajaokoka, ana mavazi ungeonyeshwa utaogopa. Mpaka anapokubali kutakaswa, maana halikuwepo ondoleo la dhambi pasipo damu kumwagika. Kwa hiyo anapokubali ule utakaso wa damu ya Yesu, anatakaswa, alafu lile vazi linafanya nini? Linatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nasema nini? Kuokoka ni kupata heshima. Mtu asikudanganye. Mimi tangu nilipookoka najua mimi ni mtu mheshimiwa. Wenye dharau wapo, hakuna shida. Wao wapo kwa sababu dunia ni ya kwao na wamezaliwa kwa dunia, lazima wawe na dharau. Lakini mimi najielewa na nimeona Mungu akinitumia kuwasaidia watu walioshindikana, ndio nikagundua hii inaitwa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya kitu mpaka unauliza kimetokea wapi, kumbe Mungu ameshakuheshimu. Yes. Nilipigiwa simu juzi, nafikiri unakumbuka. Huyo msichana alikuwa Tanzania, alikuwa anafanya nini? Yeye alikuwa anaelekea form 3. Alafu anafika tu mahali anakuwa kama mwenda wazimu, alafu anachukua kisu anakimbia kwenda kwenye milima kujichoma afe. Nikapigiwa simu nikaambiwa msichana wetu yuko hapa, mambo ni magumu, anatoroka tu nyumbani, anachukua kisu anakwenda milimani, anataka kujiua na hawezi kuongea, anaweza kufunga mdomo hivi, huwezi kuufungua. Amekaa tu siku nzima haongei. Akitoka hapo usiku anachukua, anavua nguo, anachukua kisu, anatoroka. Wameenda kurudisha kwa shida. Wakaniambia huyo mtu tusaidie, mtumishi wa Mungu. Nikamwambia hakuna shida, leteni simu. Wakamkabidhi simu. Walipompa simu, nikamwambia tu aliyekuwa na simu mshike mkono niombe. Alipomshika mkono nikaomba. Namaliza kuomba, ule ufalme wa giza umetoweka, na akampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tangu siku hiyo sijapigiwa tena shida mpaka leo. Unanisikia vizuri? Heshima ni kwamba baada ya maombi hayo alitoka katika hali ile. Maana yake kuna kitu cha heshima kimeachiliwa juu ya mtu aliyeokoka. Hakionekani kwa macho haya. Huyo mtoto wangempeleka hospitali angekufa tu, angejichoma kisu tu, kwa sababu huo ni ufalme wa giza. Lakini unafuata mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nazungumza nini? Mtu akiokoka Kudharauliwa na kudharaulika kama watu wamezoea kusema, unaokoka nini? Sijui nini. Si mradi una kanisa yako itakuzika ukikufa. Pumbavu. Unaenda kwa Yesu nini? Kwani lazima uokoke? Si una kanisa yako itakuzika. Kwani watu wanakwenda kanisani kuzikwa? Yaani injili imebadilishwa magharibi mwa Kenya mpaka mtu anaenda tu kuzikwa kanisani. Kweli Yesu anazika watu, anaokoa watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata wasichana wakiokolewa wanapewa mavazi ya nini? Ya heshima. Hai, sijui nieleze namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kujikuta kwenye uasherati huko, kwenye ukahaba huko, kwa kila mtu. Mtu mwenye heshima, umeshaokolewa, unapewa vazi la heshima, kujisitiri, kujisimamia, kujizuia, kutokujipeleka peleka ovyo ovyo. Unakuwa mtu ambaye uko strong. Hiyo inaitwa nini? Heshima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama ni kusoma, mtu anashika elimu, anasoma mpaka afikie anapotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara kidogo form 2 mimba. No. Sikiliza vizuri. Nafundisha mambo haya ili watu waelewe. Watu hawaokoki ili watu wawe ovyo. Wanaokoka ili wafanye nini? Waheshimiwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnanielewa. Watu walifundisha mambo ya uongo juu ya habari ya kanisa na wokovu. Anasema alipomuona akaja akawaambia watumishi, hao ni malaika, nendeni mkalete mavazi. Huyu mtu ana vazi la kulisha nguruwe, mtoeni hili vazi, tumvishe vazi la heshima. Maanake unapokubali kuokoka ni lazima vazi lisilo la heshima liondoke na uvalishwe vazi la heshima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwamshe huyu. Alafu kumbuke, nisikilize. Hili vazi la heshima ni zaidi ya pesa. Pesa huwa haimheshimu mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama watu wanaheshimu watu kwa sababu ya pesa, ni sawa na kusema ni kupotea. Mali huwa haimheshimishi mtu, haimpi mtu heshima. Ila mimi najua Mungu anampa mtu heshima ambayo hailinganishwi kwa fedha, hailinganishwi kwa mali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hailinganishwi kwa vitu vya dunia hii vinavyoonekana na kupita. Hailinganishwi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hailinganishwi kwa elimu ulionayo, hailinganishwi. Heshima ya Mungu ni zaidi ya vitu vyote, ni heshima itokayo kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nakwambia vijana wakishaokoka, vijana wa kiume, unasikia John? Siku umeamua ninaokoka, nimeamua. Ukishakuwa wa heshima, achana na hivi visichana vinatembea havina nguo. Umesikia? Jinga. Sio ni mtu wa heshima, kwani lazima uanze kuangalia visichana havina nguo mawe tatu nzima? Eti mtu anasema naye. Unajua kuna wakati watu makanisa hapa, kuna wakati wokovu ulivuma vuma. Watu wakaingia wakasema tumeokoka, lakini mwisho wake mimi nisilikuwa mawe tatu, ukaanza kusikia tu, oh, mimba huko kwenye kwaya, oh, wanachukuana. Nikauliza, hii ni wokovu, ni sampuli gani imekuja hapa hii? Watu wakiokoka hata zinaa haiwezi kutajwa. Bwana Yesu asifiwe. Uasherati hauwezi kutajwa, mambo ya ovyo hayatajwi. Watu wakiokoka ni watu wenye heshima. Ni mheshimiwa gani atakubali dharau? Bwana Yesu asifiwe. Ni mheshimiwa yupi ambaye atakubali tu aanze kuishi maisha ya ovyo ovyo? Mheshimiwa yupi? Nitajie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilikuwa hapa niliona vituko wakati huo. Hey, hiyo miaka 2000 na mpaka inafika pale 2007 tunagongwa hapa Kenya. Ilikuwa shida kule nyuma, yani hey, nikiwa class 8 nakwambia kuna mambo nakwambia tumeokoka, Yesu ni Bwana, wako tuna mambo ya ajabu ajabu, tumeokoka, mara uasherati hao hao, tumeokoka, wakitembea nguo iko hapa, tumeokoka. Nikauliza hao watu ndio mnasema vijana nao ukisikia wameokoka, sio muda mrefu wasichana wawili wana mimba kanisani. Hai, Salvation, huu ndio mnaita wokovu. Haiendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama watu wameokoka wanakuwa ni watu wenye heshima, wanaitwa waheshimiwa. Kuanzia leo ujue sio mbunge ndio mheshimiwa tu, watu waliokoka ndio waheshimiwa halisi. Hata usipoamini mbinguni nasema amen. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ikafika mahali mpaka kanisa likafanywa mahali pa kwenda tu kutangatanga na kuzunguka na kuangalia na kutoka na kwenda nyumbani, alafu hakuna kinachoendelea, mfano haupo. Eti watu wameokoka, hakuna heshima kwa Mungu, hakuna heshima kwenye maisha yao, hakuna heshima kwenye maadili, hakuna heshima kwenye mazungumzo. Inakuwaje? Watu wanapookolewa wanaitwa waheshimiwa na wanakuwa waheshimiwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa kweli? Wanakuwa waheshimiwa kweli. Yes. Haiwezekani watu wakaitwa eti wameokoka alafu hakuna heshima kwenye mji, hakuna heshima kwenye kijiji, kila mtu sampuli ni ile ile. No. Nakwambia mtu akiokoka anapewa heshima. Haya, unasikia ninapozungumza hivi, ukitaka kujua jaribu kuzungumza kama mimi utaelewa. Hauwezi. Kwa nini? Kuna kitu nimepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inafanya niongee hivi, inaitwa heshima. Ndio maana ukiwadharau watumishi wa Mungu ukaona kama ni watu wa kawaida, kuwaambia tu ni aje mambo nini, ni ujinga. Heshima inatakiwa iwepo kwa sababu hao ni watumishi wa Mungu, ni waheshimiwa zaidi ya wabunge na marais wa nchi. Na ndio maana nchi ikishaharibika Kenya, wanaenda kwa watumishi wa nani? Wanauliza tufanyeje? Gen Z wametushinda. Mnafikiri wao waulizi? Bwana Yesu asifiwe. Mnafikiri kwamba wao waulizi? Pengine nyinyi hamjui, sisi ndio tunajua. Tunafuatilia nchi inaendaje ya Kenya. Inafika mahali mpaka wanasema jamani, maaskofu, wachungaji, tuombeeni tufanye nini? Hawa vijana tukienda hivi tunaona hatuwezi. Kwa nini? Wanatafuta waheshimiwa zaidi ya waheshimiwa, wawaambie nini cha kuvaa. Hey! Lazima uwe na heshima. Baada ya kuokolewa unajiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize. Watu wakiokoka wanapewa heshima, namna ya kuzungumza, namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya maisha yao, tabia, mienendo, kila kitu. Anasema and put on him, na mvalishe mavazi ya heshima, and give him a ring for his hand. Unasikia? Apewe pete. Pete huwa inapewa mtu kwa nini? Mara nyingi ni kwa sababu ya sherehe, si ndio? Haleluya. Si pete mtu anavalishwa kwenye sherehe au anavalisha mtu akiwa anakunywa chai nyumbani? Hii inaitwa sherehe. Na sisi wote tuna harusi moja inaitwa harusi ya mwana kondoo wa Mungu. Tutakapoondoka rasmi duniani, tumemaliza hii kazi ya kuhubiri, tumeishi kumpendeza Mungu, tumehitimu kwenda katika uzima, hatimaye kukaa na Bwana milele. Tutakuwa na ile harusi ya mwana kondoo wa Mungu itafanyika mbinguni. Hii harusi tutashiriki sisi wote ambao tulishiriki agano la damu ya Yesu, tukakubali wokovu, tutakaa naye milele na milele. Lakini kabla ya kukaa, tutaingia kwenye sherehe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mwana mpotevu alipewa nini? Pete. Sawa sawa. Na mimi nimeivaa hapa kwa sababu nilifanya nini? Sherehe. Sikutoroka na msichana wanavyofanya siku hizi hao. Bwana Yesu asifiwe. Eti kuja anatoka shule na uniform ya shule. Kuja, kuja tuende. Mimi sikufanya hivyo. Huyo hapo. Nilienda kwenye sherehe. Nikakamilisha. Nikaambiwa umebarikiwa, nikaombewa na watumishi wa Mungu. Sio tunaenda tuishi alafu tufanye harusi. Hakuna harusi ya aina hiyo. Hiyo ni mambo ya Afrika. Yaani kabla ya kuishi pamoja mnafanya harusi, alafu ndio unaenda kuishi. Inaitwa harusi takatifu. Nisimaliza ndio tukaenda kuishi pamoja. Leo naendelea na familia yangu. Nilifanya hivyo kwa sababu nilifanya sherehe. Na sisi tunapokoka kuna sherehe moja tunaingoja sisi wote, inaitwa harusi ya mwana kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Harusi ambayo tutaifanya tukiwa tumetoka kwenye ulimwengu huu, tumemaliza mambo ya hapa, tumeenda kukaa naye milele.
Kwa hivyo akapewa ishara kwamba wewe utakuwa mbinguni. Unanisikia vizuri? Kwa hivyo wokovu sio kubahatisha. Ile unaambiwa sema Bwana Yesu naokoka, sio mchezo. Tunaambiwa hivyo kwa sababu kuna pete tutapewa siku hiyo. Hii sio kimwili, sawa sawa. Tutaanza kukaribishwa rasmi siku ile ya harusi, tutaingizwa katika ufalme wa Mungu na tukae naye milele. Anasema and sandals for his feet. Mnajua kazi ya viatu, si ndio? Kazi ya viatu ni nini? Wewe umevaa viatu. Kazi ya viatu ni nini? What is the use of shoes? Kazi ya viatu ni nini? Hakuna anayejua kazi ya viatu. Hii shida hii sasa. Yaani viatu wanavyo ila hawajui kazi yake. Tuambieni nini kazi ya viatu? Viatu vinaongea? Nimesikia mtu akisema viatu vinaongea. Kazi ya viatu ni nini? Unajua mwana mpotevu ametoka kula na nguruwe. Sasa sijui kama alikuwa anapekua, alikuwa hana viatu ndio wakaona, lakini alipofika wakaleta viatu na new ones vipya, wakamsafisha miguu, wakamvalisha. Nini maana ya viatu? Atuambiane nini maana ya viatu na kazi ya viatu ni nini? Mwana mpotevu amerudi, amepewa viatu. Sikiliza na unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anapokuwa anakula na nguruwe, na hiyo ni huduma pia. Sawa sawa? Anahudumia nini? Si ni kuhudumia nguruwe? Ulete nyasi, ulete mavi, ulete nini, yote. Anakula mpaka mavi nguruwe. Usikilize vizuri, usinielewe vibaya. Kama hujawahi kufuga nguruwe, nenda uone. Wekeni hapa muone kama hatakula. Anakula kila kitu kinaitwa kichafu. Ndio maana kwenye Agano la Kale mpaka Mungu akamwambia wana wa Israeli msile nini? Nguruwe. Kwa sababu alikuwa mchafu kiasi kikubwa sana. Kwa hivyo unakusanya matakataka yote wametupa kwenye mji. Hata ukienda mahali watu wametupa uchafu wao, ukabeba unapelekea nguruwe. Yaani ni kwake ni baraka. Kwa hivyo alikuwa anahudumia nguruwe katika kuipa vitu vichafu, inakula makombo yale yametoka mezani, mabaki ya chakula anaipa. Kwa hivyo alikuwa na huduma. Maanake viatu ni huduma. Unanisikia vizuri? Viatu ni nini? Ni huduma. Sasa katika Mungu tuliye naye, baada ya kuwa tumeokoka, inabidi atupatie huduma. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutuheshimu hawezi kutuacha hivyo hivyo. Yaani anakuokoa alafu anasema toa viatu, nenda tu hivyo hivyo. Hapana, lazima akuvalishe viatu. Maanake inaitwa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wengine baada ya kuokoka utasikia unataka kuimba na hujawahi kusikia hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unataka kuimba? Unasikia tu humu ndani I have songs, na nyimbo za kuimba. Siwacheze keyboard haraka niimbe. Yaani unasikia inaitwa viatu. Inaitwa nini? Umevalishwa viatu. Mimi hapa unaona ninahubiri. Unanisikia? Ukiniangalia kwenye ulimwengu wa roho utakuta nimevaa nini? Viatu. Hii ni huduma ya kuhubiri Injili. Kwa hivyo nimepewa nini? Viatu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapewa huduma ya kucheza nini? Vyombo. Hiyo ni viatu. Wengine wanapewa huduma ya kutoa unabii. Wengine wanapewa huduma ya kufundisha neno. Wengine wanapewa huduma ya kushauri. Wengine wanapewa huduma ya kuombea kanisa. Wengine wanapewa huduma ya kusafisha ule ushemasi ule, kusafisha, kufanya mazingira ya kanisa. Yaani wao wanasikia mimi niende kanisani nifanye usafi. Hiyo inaitwa nini? Viatu. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaokoka hiyo viatu haukuwa nayo. John, ulikuwa na mpango wa kusafisha kanisani kweli? Lakini umefika hapo unasikia ufanye. Maana yake inaitwa nini? Viatu. Sasa hivyo viatu ni heshima pia. Kitu ambacho kinafanya niwe hapa leo ni kwa sababu kuna viatu Mungu amenivalisha. Vinaitwa viatu vya huduma, kazi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo nataka niseme nini leo kabla ya kumaliza? Ni lazima uelewe mtu akiokoka anaheshimiwa. Amen. Hii tabia ya watu kusema nimeokoka na wako kwenye uasherati tuachane nayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii tabia watu wamesema wameokoka, vijana wa kiume hao wanatafuta kila msichana kila mahali, alafu wanakuambia na sisi tumeokoka.
Na hata wazee wako mji huu mawe tatu. Watu wazee wazima ndio wanatafuta hawa wasichana. Na unawauliza sasa, hao wanasema ndio wazee wa kanisa, ndio viongozi wa dini. Viongozi gani hao? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kuna akina mama pia hawajiheshimu mji huu. Hata mavazi yao yanaonyesha hakuna heshima. Halafu wanasema na tunamjua Mungu. Nataka nikwambie, mtu aliyeokolewa ana heshima. Amen. Anapewa heshima na nani? Na mtu aliyepewa heshima, kwani hajiheshimu? Dorcas, tuambiane ukweli. Mtu aliyepewa heshima anaitwa honorable. Na yeye hajiheshimu. Twende taratibu, hataki tupotee. Yaani wewe unaitwa Honorable Dorcas. Alafu wewe na wewe pia hujiheshimu. Hii imekaaje? Inakuwa opposite. Once umeshaitwa honorable, hata unaona akipita mheshimiwa hapa, magari yanamfuata, si ndio? Wanampeleka mpaka anapoenda, wanamfungulia mlango. Hafungui mlango mwenyewe, wanamfungulia mlango. Na nikwambie, Mungu anaheshimu watu waliookoka. Kama haujui, wewe kaza macho utaona kwa macho yako. Kaza macho uangalie. Utaona watu wameheshimiwa na Mungu. Na utaanza kuona haya maisha wanayaishi hawakutaka wao, lakini kwa sababu wameenda kwa Mungu amewapatia maisha haya. Inaitwa kuheshimiwa na Mungu. Yes. Mimi natafasiri wokovu kama ilivyoandikwa, ni kuheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana unakuta mtu alikuwa anaongea hivi hajaokoka, akiokoka anaanza kuongea vizuri. Sasa kwa nini anaongea hivi? Ameheshimiwa na ameanza kujiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wasichana wanakuwa wanafanya tu uasherati na ukahaba na mambo yote yale. Wakishaokolewa unaanza kuona wanaongea vizuri, wanaishi vizuri. Haya maisha machafu wameyakataa, na kutoka nje, ndani mpaka hata nje, unaona mavazi yao ni ya heshima. Kwa nini? Tumeokolewa, sisi ni waheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utaona vijana wa kiume waliokolewa walikuwa wachafu na wanafanya mambo ya ovyo sana, lakini baada ya kuokoka wanaacha mambo yote. Niliwapa mfano, nakuta watu wameokoka wanasema vijana wana boyfriend, wana girlfriend, wana nini. Sisi ni waimbaji, tumeokoka, Yesu ni Bwana, tuache mambo ya mbuzi. Watu waliookoka wanaheshima na wanajiheshimu, wajiheshimu. Samahani, nazungumza na watu ambao wanaokoka. Hao watu ambao hawaokoki sina shida, kwa sababu hiyo ni njia nyingine. Lakini mtu akiokoka anajiheshimu. Kwa nini? Ameheshimiwa na nini? Na Mungu. Wangapi mmenielewa kufika hapo? Sasa watu unajua naweza kuwa naongea mambo mazito, kumbe hamnielewi, mnasema huyu mtumishi wa Mungu amekuwaje siku hizi? Anaongea nini huyu? Mimi nilipojua nimeokolewa, nilijua nimeheshimiwa. Nilijiita dhahabu. Up to today I call myself gold. Na ninajua kwa nini nasema hivyo, na inadhihirika wazi. Kuna vitu siwezi kufanya tu, mimi ni gold. Na huwa sikubaliani na kila mtu, mimi ni gold, that is all. Nitakaa tu kama vile hujanielewa, lakini kuna vitu siwezi kukubaliana navyo, nimeshaokolewa. Mimi ni dhahabu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Taonyesha picha nimekuja nayo. Unakumbuka? Unakumbuka? Utaona wakati huo na sasa hivi utaona vitu hivi. Na kumbe watu walikuwa hivi. Kwa nini? Hata mtu asipokuambia, ukishakuwa gold kuna namna unaenda. Kuna namna unaanza kuishi. Maana umekuwa nini? Gold. Yes. Na wasichana watakaokaa na Mungu wameokoka vizuri, Mungu atawaheshimu. Nikwambie ukweli, ndivyo ilivyo. Unless hauna mpango na wokovu. Kama una mpango na kujiunga na dini na kanisa, karibu jiunge, liko hapo. Lakini usikilize, Wasichana, vijana wa kiume watakaokaa na Yesu. Nimeona heshima sijaona. Siku moja nilienda mahali kuhubiri Tanzania. Unisikilize, Bwana Yesu asifiwe. Wakaandaa mkutano mkubwa, alafu wakaniita. Na huyo mchungaji aliyeniita akawa ameambia watu kuna mtumishi wa Mungu ametoka Kenya anakuja hapa, tuwe makini kusikiliza. Sasa waliponiona nimefika walishangaa sana. Wachungaji wengine wakaanza kuuliza, huyo ndio mnasema mtumishi kutoka Kenya? Ndio. Mtu mdogo mfupi anakuja hivi. Akasema, haya. Yaani na wakati huo nilikuwa mdogo, hata afadhali sasa hivi nimekuwa. Nilikuwa kama nimetoroka shule. Walisema huyu kama ametoroka shule au, yaani nilikuwa na mwili mdogo kama, alafu kama wakasema haya tuone. Basi mkutano ukaanza na wakachukua vipindi vya kwanza, wakasema kipindi cha kwanza tunampa mtumishi wa Mungu kutoka Kenya ahubiri. Alafu wale wachungaji wengine wakapewa vipindi vinavyofuata. Si unajua huo ni mtego eh? Kwa hivyo ahubiri yeye amaliza aende, maana kijana mdogo huyu atasema nini hapa? Hawakujua wanaongea na moto, hawakujua nimeheshimiwa na mbingu, hawakujua. Nikafika, wakaimba, wakafanya kila kitu, wakachukua mic wakasema tunamkaribisha mtumishi wa kwanza kutoka Kenya, Victor Msere. Nikachukua microphone, nilihubiri nikamaliza. Baada ya hapo wachungaji wengine waliacha vipindi wakanipatia mimi nihubiri. Waliacha kabisa, wakasema Na baadaye wakaenda ndani kutubu na kusema tulikuwa tunamdharau, tulikuwa tunafikiri ni kijana, kumbe ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Wakaenda wakatubu, alafu mtu akaja, mmoja wao akaja kuniambia tumemaliza kutubu. Nikamwambia mlikuwa mnatubu nini? Tulikuwa tumekudharau kwa sababu tuliona tu kwa nje, hatukujua una maneno makubwa ndani yako. Baada ya mkutano huo walikuwa wanatubu na kusema usiwahi kumdharau mtu. Mbingu ikishaheshimu mtu anaitwa mheshimiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hujanielewa vizuri. Mbingu ikishamheshimu mtu anaitwa mheshimiwa. Kwa hivyo nataka niseme watu wakiokoka wanafanya nini? Wanaheshimiwa na wanaheshima kweli. That is all. Watajilinda katika mambo yote, na kwa sababu wanaitwa waheshimiwa wataishi kama waheshimiwa. Nisikilize, hata haya mambo ya kufukuzia pesa na mali, unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye wokovu inachukua tu muda. Nini? Nachukua nini? Muda ukifika utakuwa na hivyo vitu. Sio lazima uende ufanye mambo ya ovyo ili kupata pesa. Sio lazima uende ukajiharibu nataka pesa. Hakuna. Mungu anajua namna ya kutengeneza watu wakiokolewa, anawasaidia, anawaheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda Tanzania nikanunua viwanja kule, nimeviacha kule. Hiyo ni heshima, sio kitu cha kuzungumza, ni heshima. Kwa nini umenifuata na mimi nitakubariki? Sawa sawa. Si umenifuata nitakuinua. Si umenifuata nitakutengenezea njia. Kwa hivyo ukikaa kwenye wokovu, udumu ndani ya wokovu kwa muda unaostahili. Wakati ukifika utaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uanze kujitafutia boyfriend, girlfriend, sijui vitu gani hizi. Hiyo vitu achana navyo. Kaa kwa Mungu, kaa kwa Mungu. Heshima ipo kwa watu waliookolewa. Nakwambia sina muda wa kushuhudia na mambo mengi naweza kushuhudia ambayo Mungu ameniheshimisha. Kwa wengine hayakufanyika ila kwangu yalifanyika. Unanielewa kweli? Kuna mambo mengi sana. Naweza nikaanza kutoa ushuhuda, nafikiri muda utafika, sio sahihi. Sisikii kusema sasa, lakini kuna muda utafika nitaanza kuambia shuhuda ambazo zinaonyesha watu wakiokoka wanaheshimiwa, na kuna mambo ambayo hayakuwa mpango wao yanafanyika pasipo kupingwa, kwa sababu Mungu anaheshimu watu wakiokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikwambie wokovu ni ushamba. Mtu asikwambie kama mtu amejiunga na kanisa sawa, unaweza kuwa ushamba, lakini mtu akiokoka hakuna ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inafika mahali unakuta wasichana waleo, vijana waleo wanaona watu wa Mungu kama wamekosa kazi, sijui wanaenda wapi, wana shida gani hao. Nisikilize, Wokovu ni heshima, na kama hauijui hata hapa hii madhabahu unaona, si umeona imeanza ikiwa ndogo hivi, sawa sawa. Subiri muda sio mrefu sana, utaona heshima yake mawe tatu. Mimi ndo nakwambia ninachokijua, sio ambacho mtu amesema, mimi ndo nazungumza kutoka kwa Mungu. Utaona heshima madhabahu hii. Hapa tunapozungumza mtandaoni, watu wanasikiliza mahubiri, sio kawaida. Heshima imeshaenda kwenye mataifa mengine. Mawe tatu inakuja. Kwa nini? Mungu anaheshimu watu wanapookoka, anaheshimu watu wanapomtumikia. Hawezi kuwaacha wakaharibika kama wale ambao hawalikataa njia ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo mke wangu atawapa ushuhuda, na yeye alisimama na Mungu kwenye ujana wake kuwa msichana mpaka amefika college. Mungu alimheshimu. Usifikiri yuko tu hapa anasikiliza, ameheshimiwa na yeye. Kwa hivyo usilete mchezo eti haya mambo ya kuokoka. Kama kuna mtu ana wasiwasi, mwambie nenda uelezwe na mtumishi. Sawa sawa? Mwambie aje hapa nimueleze. Hao wasichana mnasema si, hao wazee wanasema wanapinga habari za wokovu, au wanasema sikiliza, mtu aliye na mashaka juu ya habari ya Mungu kuheshimu watu kwenye wokovu, aje aelezwe. Tamueleza mpaka atalia machozi, kwa sababu atakuwa amechelewa muda wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapokuja kanisani, kuja kwa ujasiri. Kama umeamua kumfuata Mungu, fanya haya mambo kwa ujasiri, kwa kujua hii ni heshima unapewa, sio kudharauliwa na kuachwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nilikuwa kijana hata nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Unasikia? Wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Ana maana kwamba watu wakishaokolewa heshima inafuata. Hey! Itafika mahali unaongea maneno, unasikia watu wamebarikiwa, wanasema tumpe zawadi, ameongea vizuri. Na unashangaa maneno mawili tu, hata hujui umeongeaje. Hii inaitwa heshima. Unasikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasoma kufika mahali ukuta pesa hazipo, lakini kwa sababu ya heshima ya kumfuata Mungu na kwenda na yeye, milango inafunguka, huwezi kuamini. Milango inafunguliwa. Nimeona watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niulize niliendaje Tanzania kuhubiri, na nikakaa katika nchi hiyo kwa miaka yote, na nikarudi salama, na nikiwa salama, na nimefanya ushuhuda mkubwa sana umebaki. Kwa nini? Inaitwa heshima. Mtu asikudanganye, watu hao wakiokoka si nini, hao wenye story walete hapa niwaambie. Hata kama amekaa kwenye dini miaka 50, mwambie nenda waambiwe ukweli. Usiletee mambo ya ajabu ajabu hapa. Jamani, inafika mahali watoto hawaambiwi wamfuate Mungu, hawaambiwi waokoke, wanaambiwa wewe ikaa tu kidunia, chukua kanisa uzikwe. Yaani unaambia mtoto wewe jiunge na kanisa utakuja kuzikwa. Ujinga gani huu? Baada ya kuambia mtoto wokovu ni nini na watu wakiokoka wanakuwaje, na heshima inakuwepo watu wakiokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama watu walikuwa wanazaa watoto wanaacha nyumbani wanne ndio waende kwenye ndoa, wewe unakaa kwenye wokovu hakuna watoto wanne, unaenda ukiwa peke yako. Mbona msemi amen? Mbona hamjanielewa? Hii ndio unajua nchi imekaa vibaya mpaka kizazi kimejua tu ni kawaida. Unajua tu ya mambo ya sikiliza. Wokovu ni heshima. Na kama ukiushika utaona heshima yake. Mimi nakwambia nimeona kwa macho yangu. Nilikotokea kwenye hizo koo haikuwa salama, lakini Bwana alinisimamisha. Unanisikia vizuri? Akanipa heshima. Na haitakoma, inaendelea. Kaa kwenye wokovu, Bwana akuheshimu. Haleluya. Yesu afanya nini? Akuheshimu. Siku moja wanaanza kusema ni yule kijana. Haleluya. Ni yule mtu. Ni yule. Kuna vijana niliwaambia waokoke tukiwa shule. Wengine Kibayo Boys, wengine sijui wapi. Sawa, wakakataa hizi habari, wakasoma. Kusoma sio shida, wakasoma, wakasoma, wakasoma. Sasa siku moja wanaanza kuniona mtandaoni na ubiri, na wanaona mambo yanafanyika. Wakaanza kuuliza, Victor uko wapi? Hata hawajui niko wapi. Nikamwambia niko Tanzania. Unafanya nini? Si mnaona kwa macho? Aisema, aise, kumbe ulisimama. Kumbe ulibaki kwenye njia.
Nitakuja uniombee. Sasa njoo, njoo, njoo nikuombee. Kuja kabisa. Come. Kwa sababu watu walifikiri tuache habari za yeye, twende tusome. Sikatai, soma. Lakini anzia kwa Yesu. Na Mungu akusaidie akukamate mapema. Unanielewa vizuri? Ukiwa bado fresh, akushike mapema ukae kwake. Ukiwa bado hivi mdogo mdogo, akushike, usiende duniani ukaishia huko. Bwana Yesu asifiwe. Usiende ukala makombo ya nguruwe, usiende kala na mbwa wa mwitu, ili baadaye utakuja kumpa sifa Mungu na utukufu kwamba hakika huwa anaheshimu watu wanapookolewa. Na heshima hii, narudia, hailingani pesa, hailingani mali, hailingani vitu vinavyoonekana. Ni heshima ya mbinguni, heshima ya ajabu sana. Tusimame tumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu nakubariki na kutukuza. Hebu mshukuru Mungu kwa sababu ya lile ambalo umelisikia jioni ya leo. Mwambie Bwana, asante kwa kunisaidia, asante kwa kusema na mimi,